للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
حسبك. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Mashallah. كريم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك. إن
الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
حسبك. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا
تعرف في وجوه
وإن الفجار لفي جحيم.
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين.
حسبك. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
الله لا إله إلا هو الله فليتوكل المؤمنون.
عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Hasbuk, sadaqallah.
صدق الله العظيم.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, mwandalizi ama mratibu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake watu wazima Tanzania. Leo hii tuko hapa JNICC, ukumbi wa kimataifa huu, tukiwa katika mashindano ya Qur'ani kwa kina mama watu wazima kitaifa, na mwaka huu ni mwaka wa 12 toka mwaka 2013. Mwaka huu umekuwa ni wa kitofauti sana katika maandalizi, hususani hata pia zawadi na hata pia mashindano yenyewe yamezidi kukua, kwa sababu huu ni mwaka wa kwanza wa kina mama wanashiriki mashindano juzuu 30. Huu ni mwaka wa kwanza, tunasema ni mwaka wa maadhimisho maalum wa kutimu juzuu 30 katika mashindano haya ya kitaifa ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani kwa kina mama watu wazima. Lakini pia niseme tu kwamba tuna changamoto nyingi. Unajua mafanikio yapo katika hili, kwa sababu tumeweza kuhamasisha kina mama wengi kuhifadhi Qur'ani, watu ambao walihisi kwamba sisi hatuwezi, lakini sisi tukasema wanaweza. Mwanamke ukimwezesha anaweza. Tulianza from nothing, lakini hivi sasa tunapozungumza tunawashirikisha juzuu 30, na matarajio yetu insha Allah taala mashindano haya ya pande zaidi kutoka hapa kitaifa na kwenda katika level za kimataifa insha Allah taala. Niwaombe wadau mbalimbali ambao wanatusikia na wanatuona, wazidi kutushika mkono. Wapo ambao wanatushika mkono, wao wazidi, na wale ambao wapo nyuma katika kutushika mkono kwa namna moja au nyingine katika kuyafanikisha mashindano haya, basi tunawakaribisha katika ofisi zetu za UMAIFU zilizopo pale Buguruni, mtaa wa Kisiwani inshallah.
Jambo kubwa sana ambalo leo hii limefanyika kupitia kwa jumuiya yetu hii, na tuwapongeze tena tena kwa sababu kukusanya mkusanyiko kama huu ambao umewaweka kina mama kwa pamoja ambao wamehifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu si kazi rahisi, ni kazi kubwa sana. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jumuiya yetu hii imeweza kufanikisha kwa mashindano haya ambayo kama tulivyoelezwa ni mwaka wa 12.
Mashindano ambayo yametuonesha kina mama walioko hapa, ambao wengine nasema na mimi kwamba wananizaa, heshima kubwa ambayo mmetupa kwa kweli, mmetuonesha umahiri na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalieni. Niseme hongereni sana, kwa sababu mmekuja hapa mmeisoma Qur'ani vizuri sana sana. Kwa yule ambaye pengine haoni, basi anasema kuna kina Abdul Basit wanawake walikuwa wanasoma Qur'an. Kwa kweli ni heshima ambayo mmetuonesha Waislamu wenzenu, lakini baadhi yenu tukiwa watoto wenu, baadhi ya dada zetu kama ni ndugu zenu tulioko hapa, lakini baadhi na sisi tunasema ni ndugu zetu ambao nao wameungana kwa pamoja katika jambo hili la kheri la Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hongereni sana. Na swala hili ni swala la kuungwa mkono, kupongezwa na kuombwa dua, na tunaomba Mwenyezi Mungu basi awabariki wote ambao wameshiriki katika mashindano yetu haya, atudumishie kheri na baraka sisi sote tulioko hapa, lakini na kila ambaye amechangia katika kufanikisha kwa mashindano yetu haya, basi tunaomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri hizo. Kusomesha Qur'an ni kazi tukufu mno yenye malipo makubwa zaidi, na mwenye kuifanya kazi hii ndiyo mtu bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya jamani, sio maneno yangu, bali ni maneno ambayo tumeelezwa wazi na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha naye akaifundisha. Hadithi hii ilipokelewa na Al-Bukhari. Kadhalika wenye kujishughulisha na Qur'an kwa kuisoma, kuisomesha na kuhifadhisha kama wanavyofanya ndugu zetu hawa wa Ummul Mu'minin Aisha Foundation, basi watu hawa wamepata takrima kubwa ya kuwa ni wateule wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyopokewa kutoka kwa Anas bin Malik, radhi ya Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema watu wa Qur'an, kwa maana wale wote wenye kujishughulikia Qur'an ni watu wa Allah, ni wanaoteule wake. Hadithi hiyo imepokelewa na Ahmad ibn Majah. Pia imepokelewa kwa Qur'an itakuwa ni mwombezi siku ya Kiyama kwa mwenye kuisoma, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, someni Qur'an, kwani hakika yake itakuja siku ya Kiyama kuwa ni mwombezi kwa mwenye kuisoma. Ambazo tumezinukuu hapa pamoja na zile ambazo hatukuzisoma zinaonyesha umuhimu na ubora wa Qur'an katika kuisoma, kuisomesha na kuhifadhi katika maisha ya duniani na yale maisha ya akhera. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu wote na kina mama wenzangu, sote tuendelee kuisoma na kuhifadhi Qur'an na kuchukua bidii za makusudi kuwasomesha watoto wetu majumbani pale tu watakapoanza kufahamu maneno wanayoyatamka, kwa maana wanapoanza kukua na kuanza kusema, basi miongoni mwa maneno ambayo tuwafundishe watoto wetu basi wawe maneno ya Qur'an na maneno ya Mwenyezi Mungu, na tuache ile tabia ya kuanza kufundisha watoto wetu nyimbo za wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu, bali tuwafundishe maneno yaliyo kheri, kwa sababu vijana wetu hawa ndio nguvu yetu pindi tukiwapa malezi mema yatakayoendana sambamba na misingi ya kitabu chetu kitukufu. Na katika hili basi niombe kutoa wito kwetu sote kuunga mkono juhudi hizi za wanawake wenzetu ambao tunawaona hapa. Umri isiwe kikwazo kwetu. Tumemshuhudia hapa mama yangu mmoja ana miaka 76, lakini yupo wa 75, 74, tumeshuhudia mpaka na 71. Tumeshuhudia hapa wamekuja kuungana kwa pamoja, na kwa kweli wakati wao wanasoma mpaka matumbo yetu yalikuwa yanatusisimka ya kuona kwamba sisi tunashindwaje. Maanake tunaambiwa kwamba ile wao wawezi wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Kama Mwenyezi Mungu ameturuzuku neema ya uhai, maana alhamdulillah tuendelea kuishi, lakini akaturuzuku tena neema ya uzima na afya, Tukavuta pumzi ambayo haitoitolea hata shilingi moja, akatupa akili na uwezo wa kupambanua jema na baya. Tunashindwaje na sisi katika kuungana na wenzetu hawa katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu? Niombe sana kwetu sote Waislamu tuliomo humu ndani, kama bado hatujaanza, tunasoma kwa maana tunadurusu, lakini na sisi tujiwekee mkakati na azma, na tunaambiwa kama innamal a'mal binniyat, hakika ukiweka nia njema basi Allah atatuongoza katika nia hiyo. Mimi nafsi yangu tayari nimeshaweka hiyo nia njema, na naomba Mwenyezi Mungu aniongoze katika na mimi kunisaidia na kunipa uwezo na nguvu ya kuhifadhi Qur'an. Na mwakani tujaliwe na Mwenyezi Mungu inshallah, hata kama sitakuwa miongoni mwa washiriki wa kwamba na mimi ninakuja hapa kwa ajili ya kushindana, lakini nataka miongoni mwa wale ambao nimeshaanza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu alijalie hilo inshallah kwangu na kwetu sote tulioko hapa, lakini hata wale walioko nje yetu, basi na sisi tujibidishe katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuanzeni kama walivyoanza wenzetu, juzuu moja moja. Si lazima kwamba utadhani kwa siku moja hiyo umalize juzuu 30. Hata mtoto anaanza kukua hatua kwa hatua, anaanza anatambaa, baadaye anaanza kunyanyuka, anadatia mmoja mmoja, baadaye ndio anakwenda kwa kuanguka, hatimaye na yeye anatembea kama ambavyo wengine wanatembea. Basi na sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atatufanikisha kufikia hilo. Shirikiana kwa pamoja katika kujenga maadili mema ya jamii yetu. Hivyo basi nikuombeni kila mmoja kwa nafasi yake, tusimame kwa sauti moja katika kukemea matendo yote na kuhamasishana kufanya matendo mema na mazuri ambayo yamehimizwa na dini yetu. Na hili tukilifanya jamani, tutakuwa tunafanya ile wajibu wetu sisi kama wanadamu wa kuumbwa, lakini pia tutakuwa tunafanya ile wajibu wetu tukiwa nasi ni raia wema ndani ya nchi yetu. Kama viongozi wetu wakuu wamekuwa wakisimama katika kuhubiri mambo mema ndani ya nchi yetu, kwa nini na sisi tusiunge mkono juhudi hizo za viongozi wetu hawa? Ndugu zangu Waislamu, kabla sijamaliza hotuba yangu ndogo, naomba nikumbushe kwetu kwamba hivi karibuni, leo nimesahau mwezi ngapi? Mwezi ngapi leo jamani? Leo mwezi ngapi wa Kiarabu? Tumesahau. Mwezi 7. Aya, mwezi 7 huo. Yaani ingelikuwa umeingia mwaka mpya hapa ungeambiwa leo Januari 7 mbio. Kwa kama tunavyokumbuka ile Januari mwaka mpya umeingia, basi na sisi Waislamu jamani tumeingia katika mwaka wetu mpya wa Kiislamu, mwaka 1446 Hijiria. Kwa hiyo sasa kila Muislamu ana wajibu wa kukumbuka hilo, lakini ana wajibu wa kufanya yale yaliyo mema, lakini kuyahubiri yaliyo mema, kwa sababu tunaambiwa kwamba mwaka huu mpya wa Kiislamu ambao umeanza ni kwamba na huu mwezi ambao tumeanza Muharram ni miongoni mwa miezi mitukufu. Miezi yote ni mizuri jamani, lakini tumeambiwa kwamba na huu ni miongoni mwa miezi mitukufu katika dini yetu ya Kiislamu. Hivyo kila mmoja wetu tujitahidini katika kumcha Mwenyezi Mungu, kuhimizana yaliyo mema na kuacha yale mabaya na maovu, ili Mwenyezi Mungu basi azidi kutumiminia kheri na baraka zake katika nchi yetu, familia zetu na jamii zetu kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Subira Hussein Saleh. Mashindano mimi naona mazuri, pamoja na kuwa ni mara yangu ya kwanza. Mara nyingine tu nasikia kwa watu na kuona kwenye ma TV na kusikiza maredioni, lakini mashallah jinsi walivyoendeshwa mimi nimeyafurahia na yaona mazuri. Kama mshiriki nawahamasisha kina mama wote, wanawake, vijana wa marika tofauti, wasiwe nyuma kusoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitabu ndio mwongozo wetu Waislamu. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha hivi hivi kiholela bila kuijua dini yako. Wakisoma hiki kitabu watajua mfumo wa maisha wote uko katika Qur'ani. Kwa hiyo nawahamasisha shima alaiku watu wa marika yote wakisome kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Rahma Ali Juma, nimetokea Madrasa Bilali, mkoa wa Pwani. Namshukuru Allah, alhamdulillah, tumeweza kufika katika fainali hii katika mashindano haya ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation ambayo yana mchango mkubwa kwetu sote wakina mama. Alhamdulillah, tumeanza tokea michujo, tulikuwa washiriki wengi alhamdulillah, mpaka michujo hii tumemaliza na mpaka leo hii kufikia katika kilele cha fainali. Tunamshukuru Allah alhamdulillah kwa kitengo hichi cha dini, yani kitengo hichi cha Ummul Mu'minina kuanzisha mashindano haya, kwa sababu wametuibua sana sisi wakina mama. Hapo mwanzo tulikuwa hatuna muda wa kutenga kusoma Qur'ani, lakini tunamshukuru kwa kuweza kufanya hivi, tumeweza kutenga muda na kuweza kutengeneza juzuu, na alhamdulillah mpaka hivi sasa kushiriki mimi juzuu 20.
Pengine unawaambiaje waliokuwa nyumbani na wazito kusoma Qur'ani?
Ningewaomba kwa sababu majukumu ni mengi, ni kweli, lakini tungetenga japo kwa siku mtu atengeneze japo aya moja, atakayeweza atengeneze mbili, atakayeweza swafa, atakayeweza juzuu, atakayeweza, yani kwa mujibu wa Allah mwenyewe alivyomjalia.